Everybody, karibu tena katika channel yako pendwa kabisa ya The Third TV, na kama bado hujasubscribe basi fanya kusubscribe basi ili usiwe unapitwa na video zetu. Sasa leo bana, katika Fashion Police nimekuletea wanadada ambao wamekuwa na fashion ambazo ziko very crazy, ambazo ukiwa tu mtu wa kawaida kawaida ese kuvaa vitu vya design hii unaweza ukajiuliza mara mbili tatu. Hapa anaitwa Faima, ambaye yeye bwana unaweza ukaona hapo nguo yake ambayo ameweza kuivaa, and then hapo juu kuna kitu fulani hivi amekitupia ambacho design kama urembo, na hii style ya kuweka hiyo kitu hapo wengi waga wanamuigaga Rihanna. Kuna picha moja ambazo alipigaga akiwa na kitu fulani hivi kama manyoya kiko hapo kwenye mabega yake. Sasa Faima yeye ameenda mbali zaidi na kuchukua kitu ambacho kiko mfano wa jongoo na kujitupia zake shingoni, ikiwa ni moja kati ya fashion ambayo ameamua kuifanya na kufanyia tu photoshoot. Kuna watu ambao wanajiulizaga kwamba fashion Faima anajishughulisha na nini hasa, mbona tumekuwa tukimuona akipiga picha za aina tofauti tofauti na sometimes picha zake tunakuwa hatuzielewi. Well, sasa unatakiwa uelewe kwamba Faima bwana ni model, yani huyu ni mtu wa mitindo na nini, lakini mwenyewe ukiangalia bio yake pale kwenye Instagram utakuta ameandika fashionista, brand ambassador, influencer na CEO wa Faima Lifestyle pamoja na CEO wa Faima Beauty. Kwa hiyo kutokana na kazi yake hii ya kutengeneza mavazi, kuuza mavazi, sana sana anauza si kutengeneza, pamoja na kuuza vitu vya urembo, ndio maana unamuona katika ukurasa wake wa Instagram utakutana na picha zake za mambo ya fashion nyingi sana. Of course Faima yuko vizuri sana kwenye swala zima la fashion, uwaga hakosei kabisa, pamoja na kwamba ana kamwili kadogo dogo fulani hivi, lakini anajipangiliaga vizuri sana katika swala zima la mavazi. Hii nguo unayoiona pia ilizua gumzo siku za hivi karibuni baada ya kuonekana kwamba yeye amependeza kuliko mwenye shughuli ambayo aliweza kuhudhuria, maana ilikuwa amekwenda katika ubatizo wa mtoto wa Nandy na akatupia ili vazi hapa, watu wakatafsiri kwamba mbona Faima ameipania sana hii shughuli, mwisho wa siku amependeza kuliko mwenye sherehe. Lakini ukiangalia vizuri utagundua kwamba ili vazi, nusu ya vazi limekaa unajua ile, alafu nusu ya vazi limekaa kishughuli. Basi we ni shughuli kweli kweli. Sasa huyo ni Faima na crazy styles zake hizo. Sasa acha tuangalie nani mwingine basi ako na fashion ambazo ziko very crazy. Gigy Money ni moja kati ya watu ambao anavaa chochote ambacho kiko mbele yake as long as anaona anapendeza. Hii ni moja kati ya nguo ambayo Gigy aliweza kuivaa na ikaonekana kwamba Gigy amevaa nguo ya heshima. Lakini nyie nyote mnamjua Gigy mavazi yake, si mnaelewa eh? Lakini hapa akawa amejitahidi kuvaa kama anakwenda kanisani. Though kifua chake kiko wazi, lakini alijitahidi sana kwa asilimia kubwa kwa sababu amekuwa so yule Gigy ambaye tunamfahamu. Lakini crazy fashion nyingine ambayo Gigy amewahi kuivaa ni hii hapa ambayo amevaa ushungi si ushungi, huku mikononi akatia zake gloves, yani ili mradi tafarani tu. Kwa Gigy ni moja kati ya watu ama wasanii ambao wao kuvaa nguo ambazo ziko crazy hawaoni shida. Unajua kuna baadhi ya wasanii wengine waga hawezi kabisa akavaa nguo za design na akapiga picha kwa sababu kila mtu ana namna ambavyo amejibrand. So Gigy yeye bana amejibrand kinamna hii. Nadhani role model wake ni akina Cardi B huko. Lakini pia Gigy nimeshakwambia kwamba waga hachagui vazi, liwe fupi liwe refu, la kubana, liwe crazy ama liwe la heshima, lakini Gigy as long as anaona ni zuri na linampendeza basi atavaa. So Gigy ameshajaribu kuvaa mavazi mengi sana sana sana, kama ambavyo unaweza ukaona kuna nguo ndefu amevaa, fupi amevaa. Lakini pia siri ambayo huijui pia kuhusiana na hizi nguo ambazo Gigy amekuwa akizivaa mara kwa mara ni kwamba mara nyingi akivaa baadhi ya nguo waga anavua na kuzirudisha alikozitoa. Mnanielewa sijui eh? Yaani akivaa nguo akapiga picha akamaliza, nguo inarudishwa dukani. Yes. Pamoja na yote ambayo Gigy amekuwa akiyafanya, lakini katika upande wa fashion Gigy waga tuangushi, anajitahidi sana kuhakikisha amependeza, na ndipo sasa atatoka katika hadhara, atapiga picha, atafanya hivi, lakini ana make sure kwamba muonekano wake unaonekana vizuri na hata kupatia wewe neno la kumsema ama kumuongelea kwa namna yoyote ile. As I told you ni kwamba Gigy anaweza akavaa kitu chochote kile as long as ana feel fresh, basi anavaa zake tu, utamwambia nini? So Gigy katika Fashion Police ameingia kwenye hii listi ya wale mastaa ambao wanaweza kuvaa crazy fashion na akapiga picha akaposti Instagram, akatoka nayo akaenda nayo kwenye event na sehemu nyinginezo. Nashindwa kuscroll zaidi kwa sababu baadhi ya picha za Gigi bana ukiziweka tu hapa tunaweza tukapigwa hata ban kutokana na zilivyokaa nusu utupu, lakini mwenyewe waga ajali. Huyu hapa bana anaitwa Sarafina. Sarafina ni moja kati ya watu ambao anapenda sana fashion, lakini pia anapenda sana kudance kwa sababu yeye ni mwanamuziki. Kwa hiyo mara nyingi huwaga anatumia nyimbo zake kufanya challenge za kudansi na kuposti katika ukurasa wake wa Instagram ili aweze kuzipush hizo ngoma zake. Lakini sasa hizi fashion ambazo Fina amekuwa akizivaa mara nyingi zimekuwa zikiacha watu vinywa wazi na kujiuliza kwamba huyu dada inakuwaje, mbona design kama anazidisha hivi bwana, hivi vinjunga design kama vinamwacha utupu sana, hii inakuwaje? Lakini Fina mwenyewe amekuwa hajali wala sikizi ya watu, anachojua yeye ni kwamba yuko vizuri na atafanya shughuli zake kama kawaida. Hakuna kitu ambacho kinaweza kikamstop yeye katika kufanya challenges zake ambazo anaamini kabisa zinapush mziki wake kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu anapofanya hizi challenges anatupia TikTok, anatupia Instagram na sehemu nyinginezo, inakuwa ni easy watu kuweza kumfuatilia na kuangalia okay, dada anafanya nini, and then wanaenda kumsupport katika YouTube yake na katika platforms nyingine ambazo anakuwa ameweka ngoma zake huko. So Fina ameingia katika hii Fashion Police ambapo ni listi ya wale mastaa ambao wako na crazy fashion sana na hajali, yani watu mnavyosema. Alianza kwa kuimba gospel, alikuwa anaimba nyimbo za kumtukuza Mungu, anaitwa Abby Chams. Kuna baadhi ya picha zake ambazo amevaa fashion fulani hivi nashindwa kuziweka hapa, lakini ukitaka kuziona nenda kwenye ukurasa wake wa Instagram, andika Abigail Chams, utaona baadhi ya picha ambazo amevaa mambo ya fashion. Sasa Abby Chams bwana, lately amekuwa akivaa vitu ambavyo vina watu wanamfananisha na Sarafina na kusema kwamba siku hizi Abby amechachuka kweli kweli kutokana na aina ya mavazi ambayo ameyachagua kuyavaa kwa kipindi hiki hapa, kwa sababu uzungu umekuwa ni mwingi, Umarekani ni mwingi sana. Yes, sasa kuhusiana na swala la gospel na vitu vingine kama hivyo imebidi likae kando kwanza, kwa sababu mziki unataka vitu vingi sana. Mziki unataka muonekano, hivi ndivyo ambavyo Abby Chams anafikiri. Mziki unataka muonekano, kuimba, kipaji, connections na vitu vingine kibao. Sasa linapokuja swala la fashion na muonekano vinamkataza Abby Chams kuendelea kufanya gospel, kwa sababu huwezi ukavaa nguo za design hii and then ukaendelea kuimba gospel. Hiyo itakuwa ni uongo. Kwa hiyo Abby Chams siku hizi ana kill sana katika swala zima la fashion, lakini anaenda tofauti na zile miziki ambazo alikuwa anaimba awali kabla hajaingia katika hii miziki ya kawaida. Na watu wengi sana wamekuwa wakimuongelesha, wakimwambia kwamba Abby Chams unapotea, akiwemo Christina Shusho ambaye ashawahi kumpigia simu na kumwambia bana, wewe ulikuwa unaimba gospel then boom tunakuona uko katika miziki ya kidunia, why you doing this girl? Lakini sasa Abby Chams ndio ameshachagua upande ambao ameuchagua na ndio amependa kufanya mziki wa design hiyo hapa. Huyo ni Abby Chams katika Fashion Police leo ameingia kwenye listi ya wale watu ambao wako very crazy katika swala zima la fashion, yani hawajali. Ingekuwa kimbele mbele hapa tungekuwa tunamzungumzia Rihanna, Nicki Minaj, kina Cardi B na wengine kibao ambao wao linapokuja swala la fashion basi wana uwezo wa kuvaa kitu chochote as long as designer wake amemtengenezea na yeye mwenyewe accept akaona kwamba anapendeza, basi atakivaa hiko kitu. Lakini kwa upande wa dada zetu hapa kibongo bongo, wao wamekuwa wakifuata tu mkumbo na kuiga na kuangalia, okay, kumbe hii kitu nikivaa napendeza, and then boom, wanavaa, wanaendelea na mitikasi zao. Sasa utajua wewe ambaye una judge, una discuss fashion za watu na vitu vingine kama hivyo. Licha ya kwamba age yake imesonga, lakini Uwoya bana bado anapenda sana ile mitikasi ya kisichana. Sijui unanielewa eh? Kwa sababu hii jeans ambayo ameivaa tumeona sana watoto wa miaka 19, 20 hapo 25 ndio wamekuwa wakivaa hizo aina ya nguo ambazo Uwoya amekuwa akizipenda katika kipindi hiki hapa. So kwa kifupi ni kwamba Uwoya anapenda sana fashion, anapenda kwenda na wakati, anapenda yale mambo ya kisasa sana bila kuangalia age and everything, kwa sababu anakuambia age is just a number bana. Unaweza kuwa na miaka 60 lakini una feel kama uko na miaka 20 and it's okay. So huyu ni Uwoya naye leo ameingia katika hii listi ya watu ambao wanavaa very crazy katika masuala mazima ya fashion. So Uwoya bana mara nyingi anapendaga sana kuvaa hizi suruali pana, Umarekani, mnanielewa, sijui wenyewe mkiangalia hizi picha mtakuwa mnanielewa nazungumzia nini. Lakini pia ili fashion yake iende vizuri, basi mara kadhaa amekuwa akitengeneza sura yake. Unajua unavyozidi kukua mkubwa na sura nayo inazidi kuzeeka. Sasa inabidi sometimes unaifanyia fixing kwa kurekebisha lips, kama mnavyoona lips zimefanyiwa manuva hizo jamani. Lakini pia kuna Kuna fillers mbalimbali ambazo unaweza ukaziweka usoni ili kupunguza mikunjo usoni, na mara nyingi mastaa wamekuwa wakifanya japo wanafanya kimya kimya. So nyinyi mmekuwa mnaona tu mastaa hawazeeki hawazeeki, kumbe kuna vitu ambavyo vinakuwa installed katika nyuso zao. So guys, mimi kwa leo acha niishie hapa, na make sure tu unaendelea kusubscribe, baki na sisi ili uweze kujua update nyingi nyingine ambazo zinaendelea ku happen hapa town. Bonyeza alama ya kengele ili uweze kujipatia notification kila wakati ambao tunakuwa tunakuletea hapa habari mpya. Bye bye.